Leo ningetaka kuzungumzia makosa matano wanaume tunakosea katika kumtumia mwanamke SMS. Unajua wanaume tunaweza tukatuma message lakini hatuelewi kwamba ni jinsi gani tunaweza tukatuma message hii ikawa nzuri au ikawa mbaya. Hii itampendeza mwenzangu au haitampendeza. Sasa leo nataka niwape tu muktasari kidogo ambao unaweza ukakuonyesha wewe ni jinsi gani wanaume tunakosea. Kila siku mara moja au nyingine huwa tunatuma message kwa wanawake, aidha wawe ni wapenzi wetu tunaowatongoza ama marafiki zetu. Na kila siku huwa tunapatwa na changamoto mbalimbali kutokana na matangamano yetu. Kwa hiyo huwa kunakosekana nini? Ifuatayo ni orodha ya mambo matano makuu ambayo wanaume wengi hukosea wakati wanapotuma message kwa mwanamke. Je, ni jinsi gani tunaweza kutatua ikiwa tumekosea kutuma message hizo? Kwa mfano, jambo la kwanza, kukata tamaa mapema kwa mwanamke. Kosa kuu ambalo wanaume wengi hufanya ni kukata tamaa mapema wakati wanapotuma message kwa mwanamke. Watamtext mwanamke na kama hajajibu jumbe zake ama kujibu kiuchache, watachukulia kuwa mwanamke huyu amepoteza interest na wanakata tamaa. Hili ni kosa kuu sana na ni kosa kubwa. Sio kwamba mtu umemtumia message labda akakujibu tu in short, poa, sawa, ndio, basi wewe unaona kwamba yeye hana interest na wewe. Hapana, na yeye kuna muda mwingine huwa anataka kukuchunguza wewe, kuangalia ni jinsi gani wewe unaweza ukawa na mwamko juu yake. Kama inavyojulikana kikawaida ni kuwa mwanamke anaweza kutojibu message zako na sababu hizo hazina uhusiano wa moja kwa moja na kutokuwa na interest kwako. Kwa mfano, anaweza kuwa labda yuko busy, katika mood mbaya, ama labda hayuko sure ni kitu gani cha kukujibu kwa message. Kiufupi ni kuwa haujui kile ambacho kinazunguka kwa akili ya mwanamke. Kwa hiyo haina haja ya kufikiria jambo baya. Kwa hiyo iwapo kama mwanamke hakukujibu ama hayuko interest na wewe, lakini bado unataka kuongea na yeye, hivi ndivyo unavyopaswa kufanya. Mpe muda wa kutosha, siku chache ama hata wiki. Alafu anza kumuhusisha kwa message kama vile text zozote za kawaida. Hapa utakuwa unataka kuhakikisha kuwa unamvutia, unamfurahisha na unamchesha. Na zaidi ni kuwa unapaswa kutafuta swali ambalo litamlazimu yeye kureply message yako. Yote hayo, huu hapa ni mfano mzuri wa message ambayo itamuhusisha mwanamke yoyote ambaye utamtumia message, either nzuri au mbaya. Lakini unatakiwa utume message ni nzuri ambayo yeye inaweza ikamfurahisha. Kwa mfano, hello mrembo, hivi kweli uko hai? Nitume kikosi cha maninja kije kunusuru ama? Yaweke maneno yako kuwa ya ucheshi, yawe ya kamchezo fulani, na bila shaka utamfanya huyu mwanamke kutabasamu na kuwa katika hali ya kuchangamka. Kama utaweza kumfanya atabasamu, basi muda mchache tu atakujibu. Jambo la pili, kutext mara nyingi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuua nafsi yako kwa mwanamke kama kumtumia ujumbe mara nyingi, kumfanya mwanaume aonekane mwenye tamaa, hivyo kumfukuza mwanamke huyo. Kwa kuepuka haya yote, hizi hapa ni njia unazoweza kuzitumia ambazo zinaweza kukusaidia kumtext mwanamke wakati sawia au wakati mwafaka. Unapotext mwanamke, hakikisha kuwa jumbe zako zinakuwa moja kwa moja. Unahakikisha kuwa kila message unayotuma unaijibu na moja. Pia hakikisha urefu unakuwa sambamba. Acha kumtext na ujumbe zisizo na mwelekeo. Usimjibu mwanamke jumbe wakati ambapo haijahitaji jibu. Kwa mfano, si lazima ulijibu text ya mwanamke ya usiku mwema kama utamwambia nawe pia. Ikifikia hatua hii, mazungumzo yenu yatakuwa yameisha. Kinachotakiwa kutoka kwako ni kuhakikisha kuwa jumbe ya mwisho inaishia kutoka kwake. Weka fikra ya wengi wakati ambapo unamtext mwanamke mmoja. Huwa kawaida unakuwa na mtazamo finyu wa kumfikiria sana mwanamke huyu ukiogopa asikuache. Kweli, kutatua swala hili au lile, unalotakiwa kufanya ni kuhakikisha kuwa katika akili yako weka ya kuwa una wanawake kadhaa ambao wanakufukuzia. Hii itakusaidia kuondoa uhitaji mwingi wowote. Jambo la tatu, kuchukulia ujumbe unazotumiwa serious.
Kuna hali tofauti tofauti ya kuwa serious na mwanamke wakati wa mazungumzo, lakini kutumia jumbe si mojawapo. Kujifanya kuwa serious wakati wa kumtext mwanamke kunachosha na hakuna mtu anapenda hivyo. Weka seriousness zako mbali kabisa na ulete hali ya unataka tujuane na wewe. Wakati unapomtext mwanamke unapaswa kuaminika kuleta furaha. Sasa njia nzuri ya kuhakikisha kuwa unamfanya mwanamke anakuwa na shangwe wakati wote ni kwa kutumia emoticon. Wanaume wengi wanajitenga kutumia emoticon wakidhania kuwa ni mambo ya wanawake. Ukweli ni kuwa ni mambo ya wanawake na wanawake wanapenda kutumia emoticon. Pia zinasaidia kwa kuwa kile utakachokisema kwa kutumia emoticon mwanamke hatakipuuza, hatobahatisha hisia zako kamwe, kwa kuwa emoticon zinasaidia kupitisha ujumbe unaodhaminia na matokeo yake ni kuwa umeepukana na drama zozote zitakazojitokeza kwa muda huo. Jambo lingine, kuto teksti wanawake wengi. Wakati mwanaume una text mwanamke mmoja, ni rahisi kwake kumaliza maongezi yako mapema kwa kuwa hana fikra pevu kama vile tulivyotangulia kusema awali. Kama unataka kuwa na fikra pevu na uwezo rahisi wa kutangamana na wanawake, basi ni lazima uwe una text wanawake wengi. Soma njia namba 5 ambayo ni rahisi za kumwomba mwanamke namba ya simu. Kufanya mazungumzo mengi na wanawake wengi kunakupa ufahamu na mbinu pana za kuweza kuzungumza na wanawake. Ustadi huu utakuja wenyewe iwapo utajikita kuongea na wanawake wengi na tofauti tofauti katika meseji zako. So kinachohitajika kwako ni kutafuta namba za wanawake tofauti tofauti na uanze kuongea nao kupitia ujumbe wa message. Jambo la tano ambalo tunaweza kulizungumzia hapa, tunasema kwamba tunasahau lengo kuu la kumtext mwanamke. Wakati mwingine wanaume wanasahau kwa nini wanawatumia ujumbe wanawake. Wanakita kuongea mambo ya mbele, nyuma na ovyo bila msingi wowote ule. Wanasahau ile taswira kuu ya kumtext mwanamke. Taswira kuu kama tujuavyo ni kuhakikisha unatoka date na mwanamke huyo. Lakini usichukulie kuwa kuchati na mwanamke kupitia text imepangwa. La, unapaswa kutumia mfumo ule wa kawaida wa kuleta ucheshi, mzaa na kadhalika kama tulivyoelezea awali. Hivyo basi, mbinu zako za kumtext mwanamke lazima ziwe za kuvutia na nakshi na ambazo zitaleta msimko ndani yake. Kama utamtext mwanamke bila mpangilio au kumpangilia ama lengo fulani, basi bila shaka utapoteza hamu na kuenda zako au yeye ataondoka zake. Hii ni njia ambayo nakueleza kwamba ni jinsi gani tunakosea hasa katika tunapotaka kuzungumza na wanawake kwa kutumia ujumbe wa message. Ujumbe wa message unatakiwa uzungumze katika hali ya ucheshi, hekima na ustaarabu wa hali ya juu, hasa unapotuma message na ukategemea kujibiwa. Kwa mfano, mwanamke amekwambia usiku mwema. Wewe unachotakiwa sio kwamba ujibu tu usiku mwema basi unasema nawe pia. Ina maana wewe ukisema nawe pia it means kwamba umemaliza. Message ya mwisho inatakiwa itoke kwake, sio kwako. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa vizuri. Darasa letu litakuwa linaendelea kila siku pale tunapofungua peji yetu. Basi hii ni peji ya mahusiano, ndoa na maisha ya mapenzi. Kwa hiyo kama utakuwa upo interest na hili au kujifunza jambo fulani kupitia mimi, unaweza ukalike page yetu, ukacomment pale, unaweza ukagonga like na ukasubscribe, and then uendelee kupata darasa kila siku tunapokuwa darasani.